Idara ya polisi imehukumiwa kwa miongo kukiuka haki za binadamu.
Askari wetu wa polisi mpaka wajue ya kwamba hali ya utawala imebadilika. Ile utawala ya kidhuluma ya kupiga watu na fimbo imekwisha sasa, hatutaki kuona tena.
Na kana kwamba kuafikia matakwa ya katiba mpya, Wizara ya Usalama imeanzisha mchakato wa kuelimisha maafisa hao kuhusu haki za kibinadamu.
And to ensure that their rights, the people's rights, are not violated. That aspect, I believe, it must have been covered in the training. But I would wish that that piece of right be taught in all the training colleges, and especially to those ones who are going later on to be recruited into the police force.
Akiongoza hafla ya kufuzu kwa takriban maafisa wa polisi 50 waliopitia mafunzo yanayofungamana na mabadiliko yanayoendelea katika idara ya polisi, Saitoti alisema lazima polisi wataelewa nidhamu iwapo watatekeleza majukumu yao kwa heshima.
So that the police can be seen to be friend of the people, and that the people also, the citizens, can also become friends of the police.
Tangu taifa hili kujinyakulia uhuru, maafisa wa polisi wamejizolea sifa mbaya miongoni mwa raia na kukuza dhana ya maudhi dhidi ya wananchi. Mabadiliko hayo yanaambatana na mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya Ransley na vile vile kulingana na muktadha wa katiba mpya. Aidha, tayari wametayarisha mfumo mpya wa mafunzo kwa makurutu pindi watakapoajiriwa. Huku tayari kukiwa na miswada minne inayotarajiwa kujadiliwa bungeni, ukiwemo ule wa kuundwa kwa tume ya idara ya polisi, mabadiliko katika idara hiyo yanaonekana kushika kasi. Na iwapo mabadiliko hayo yatafufua imani kati ya raia na maafisa wa polisi, ni jambo linalohitajika kukuzwa kwa maadili mema kati ya pande zote mbili. Johana Chacha, KTN Leo, katika jumba la Vigilance, Nairobi.